Labda asingelikuwa magumu ninayopitia leo hii mimi gerezani, nisingeweza kuinua mdomo wangu mdogo na kubwabwaja simulizi mbele yako ndugu msikilizaji. Na isingekuwa laana za wazazi wangu, labda na mimi leo hii Chacha Mwita ningelikuwa na familia kama wewe hapo unaisikiliza mkasa wangu leo hii. Cha muhimu sana cha kumshukuru Mungu ni kwamba niko hai mpaka leo. Namshukuru Mungu wangu ndugu msikilizaji. Najiona mwenye hatia sana katika dunia hii ya Adam na Eva, hasa kwa vifo vingi nilivyosababisha kwa wanadamu wasiokuwa na hatia. Natubu, natubu mimi kabla ya kusimulia. Natubu ndugu msikilizaji. Natubu. Basi bwana. Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu, ninafahamika kama Chacha Mwita. Ni mmoja wa watoto watatu wa familia Mzee Mwita. Chacha sikubahatika kumaliza darasa la 7 kabisa. Yote ni kwa sababu ya changamoto za hapa na pale na ujeuri wangu shuleni. Nikikumbuka ndugu msikilizaji, chozi la unyonge huwa linanitoka na kutilika katika shavu moja. Hasa nikiona sina uhuru tena wa kuishi. Kipindi nasoma kiukweli sikupenda yaona majengo ya shule na walimu wake. Sikupenda kabisa, labda huenda kwa sababu kichwani mwangu nilikuwa niko zero kabisa. Labda huenda ndugu msikilizaji huwezi amini, na kila mwalimu alikuwa ni adui yangu mimi. Jambo hilo lilifanya nichukie kabisa shule. Na nikawa sifiki kabisa shuleni ndugu msikilizaji, nilijiona niko sahihi kabisa kujisahihishia madaftari yangu mwenyewe. Ndiyo, niliona ni sahihi kabisa. Vichaka vya pembeni na shule nikavigeuza kama ndio madarasa mapya ambayo wanafunzi yalikuwa ni mimi tu na mwalimu ilikuwa ni mimi tu huyo huyo ndugu msikilizaji. Vyote nilikuja kugundua kumbe utoto uliokuwa ulikuwa unanidanganya mimi. Basi kutozuilia kwangu shuleni kukapelekea mwalimu mkuu kunifuta shule kabisa kwa sababu ya utoro wangu usiokuwa unaisha kabisa. Basi huo ndio ukawa mwanzo wa mimi kuacha shule nikiwa darasa la 5 tu. Nyumbani wa kuafiki kile kitendo cha mimi kuacha shule, hasa baba yangu Mzee Mwita. Baba alikuwa ni mkali sana baada ya mimi kuacha shule. Kila siku ilikuwa ni shambani bila hata kupumzika. Manyanyaso pale nyumbani yakazidi baada ya mimi kuacha shule ndugu msikilizaji. Baba alizidi kunipatia kazi zilizokuwa ni kubwa kuliko hata umri wangu. Kitu kilichonifanya mimi kutoroka nyumbani na kukimbilia mjini Tarime. Tarime kule ndiko nikajikuta nikijiingiza kwenye makundi ya watoto wahalifu ambao kwa sasa wanafahamika kwa jina la Panyarodi. Hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya hali ngumu iliyokuwa ikinikabili hasa baada ya kufika Tarime ndugu msikilizaji. Na tulikuwa tukifanya kazi ile na bwana mmoja hivi aliyejulikana kwa jina la Warema. Warema huyu alikuwa akimiliki kundi kubwa la watoto wadogo ambao aliliajiri kwa shughuli zake tu za uhalifu. Basi hata Chacha Mwacha baada ya kufika Tarime tu nikajikuta naangukia kwenye vikundi vya bwana huyu. Huku mimi nikiwa niko chini ya bwana yule, mimi pamoja na watoto wengine. Nakumbuka tulifundishwa mbinu zote za awali za wizi na bwana huyu aliyekuwa akisumbua sana mitaa mbalimbali pale Tarime kwa matukio ya wizi na mauaji. Mimi na wenzangu tulifundishwa kutumia viwembe, bispisi, kutumia visu na mapanga. Katika kundi lile la watoto tuliokuwa tuko chini ya bwana Werema, tulisumbua sana mjini Tarime katika mitaa mbalimbali, hasa katika zile kata za Sirari na Sabasaba. Na hakuna tuliokuwa tunamtaka hela akakataa. Tulipewa majina mbalimbali tukiwa tuko katika wilaya ile. Na polisi walitusaka sana hata bila mafanikio. Japo kuna wenzangu niliowapoteza hivi hivi nikiwaona wengine wakipigwa mpaka kufa, huku wengine wale ambao walikuwa ni sugu wakishia kupigwa moto. Hatukuweza kuacha kwa sababu tulikula kutokana na kazi ile ya ukabaji ndugu msikilizaji. Kila sehemu nilipokuwa nikipita watu walifunga milango na hakuna aliyekuwa na huruma na sisi, hata tungekamatwa mimi na watoto wenzangu. Usumbufu wetu na wizi ukawafanya maaskari kututafuta sana. Kila uchao tulitafutwa, huwezi amini msikilizaji, nayo miaka ikazidi kuchukua njia yake. Miaka ikazidi kusonga mbele, kazi ile uhalifu ikazidi kuniongezea pesa, na sasa nyumbani nikaanza kuwatimizia mahitaji yao kupitia ukabaji na wizi ule pale pale mjini Tarime.
Mkuu wetu yule kwa sasa tulikana kumsumbua katika wizi na ukabaji mjini pale. Ndugu msikilizaji, sasa hapa tukapewa mafunzo ya silaha za moto katika maficho na yule jambazi Werema kule kwenye kata ya Sirari. Nakumbuka vizuri hapa sasa ndipo tukaanza kuua wanyama. Mikono yangu chacha ikaanza nuka damu za watu kila uchao, hasa kwa matukio mazito tuliokuwa tukiendesha mimi na wenzangu ya utekaji na unyang'anyaji. Hata matumizi ya viwembe tukaweka pembeni, tukaanza kutumia bunduki kwenye matukio yale ya ujambazi wa kutumia silaha. Tulisababisha mauaji sana, hasa kwa wale ambao walijifanya kuwa wasumbufu katika shughuli zetu. Kwa hapa Chacha umri wangu ulikuwa ni miaka 17 sasa, na nilikuwa nisha mwaga damu za watu zaidi hata ule umri wangu katika matukio mbalimbali ya uhalifu. Basi mwaka 2003 polisi walipata taarifa za uwepo wa jambazi Werema, ambaye walikuwa wamemtafuta kwa muda mrefu sasa. Werema alikuwa akitafutwa kwa ujambazi aliyokuwa akitekeleza yeye na wenzake. Na baada ya kujua kwamba kuna polisi walikuwa wameanza kumtafuta tena, basi Werema akatutuma tukasababishe mauaji kwa wale waliokuwa mstari wa mbele kumtafuta. Nakumbuka operation ya sisi na polisi wale haikuwa kazi ndogo, ilikuwa ni kubwa sana. Japo hatukufanikisha, lakini kila polisi aliyekuwa mstari wa mbele katika kumsaka bwana Werema tuliangamiza familia yake, hasa mkuu wa kituo cha polisi cha Sirari kipindi kile. Basi Werema na kundi lake ambalo ni sisi tukawa maadui wa kwanza katika wilaya ile ya Tarime. Tukasakwa usiku na mchana na polisi bila mafanikio. Kwa msako ule sikutaka kubaki mjini Tarime, nilikimbilia kijijini kwanza kuweza kujihifadhi. Ndugu msikilizaji, na kumbukumbu moja ya majambazi wenzetu aliyemsaliti bosi Werema na kumuuza kwa polisi. Mungu saidia, mimi kipindi kile nilikuwa nimekimbilia nyumbani kusalimia siku ile. Basi bwana Werema na majambazi wenzake baadhi walivamiwa kwenye maficho yetu yaliyokuwa yako kule Sirari na waliuliwa kabisa. Waliuawa. Na hapa baada ya Werema kuuawa, polisi walihisi kuwa wamemaliza uovu katika wilaya ya Tarime. Na wakatangaza kwenye Radio Free kwamba wale majambazi wote ambao walikuwa wakishirikiana na Werema wajisalimishe. Na walichokosea wakamtaja msaliti kwenye chama chetu na kumpongeza bwana yule Masumbuko kwa kusaidia mauaji ya bwana Werema. Kitendo cha Masumbuko kumsaliti Werema kiliniuma sana na nikadai kulipiza juu ya kifo cha bosi wangu. Basi Masumbuko akiamini kwamba katumaliza wote tuliokuwa tukifanya kazi na yule jambazi Werema, lakini haikuwa hivyo, wengine tulikuwa bado tukiishi. Na nilikuwa nimeweka kiapo cha kuwateketeza wote walioshiriki kumuua Werema, ambaye kwangu alikuwa ni kama baba wa pili. Baada ya siku tatu kupita, nilirudi pale mjini Tarime na kuunda kundi upya. Hili sasa lilikuwa liko chini yangu mimi. Kundi hili nililokuwa nimeunda lilikuwa chini ya vijana watatu, ambaye mmoja alikuwa ni raia wa Kenya na aliyejulikana kwa jina la Jafet, na wa pili alikuwa raia wa Tanzania waliofahamika kwa majina Zangu na Pengo. Hawa kazi yao kubwa ilikuwa ni kuua wote waliohusika na mauaji ya bosi Werema. Tulianza kazi yetu ya kwanza ambayo target kubwa ilikuwa ni kwa Masumbuko. Masumbuko kunipa shida sana kwa sababu alikuwa ni jambazi mwenzangu. Huyu nilimvamia kwake Binagi baada tu ya kuunda lile kundi. Bwana Masumbuko tulimkatakata vibaya sana na kumtelekeza barabarani. Hali ya kumwangamiza Masumbuko ikajenga taharuki sana kwa polisi wa Sirari waliokuwa wakimtumia katika shughuli zao. Basi mauaji yale yalizungumziwa sana, na ilikuwa ni ngumu sana kugundua ni nani kafanya tukio lile, kwa sababu polisi hawakujua ni nani mshutumiwa katika hilo tukio. Polisi kifo cha bwana Masumbuko hakikuwafanya watafute nani mhusika katika lile swala. Na baada ya wiki kupita, mkuu wa kikosi cha kanda ile ya Sirari tukatekeleza mauaji yake kwa kumpiga risasi mimi na kundi langu akiwa anatoka kazini. Kitendo cha kumuua yule askari polisi kikatikisa sana taifa zima kwa ujumla. Kila redio ilizungumzia habari ya kuuliwa kwa ASP yule ndugu ya Haya Saidi. Mkuu wa majeshi polisi Tanzania IGP Silver Komba akamteua ASP mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Ndai Kamali. Huyo ASP akampatia kazi ya kunisaka mimi na wenzangu kokote kule tuliko, tukiwa tuko hai au tumekufa. Polisi wakaingia kazini kutusaka mimi na wale majambazi wenzangu.
Lakini hawakuweza kutupata. Tulizidi kutekeleza matukio ya ujambazi kwa kasi sana, huku tukiua na kupora mali za watu. Rais akatoa tamko kwa mkuu wa majeshi ya polisi kuwa kama wasingetukamata angemfuta kazi. Mtafutano ukaanza upya sasa, huku mkuu wa majeshi ya polisi IGP Silver Komba akitetea nafasi yake. Kamata kamata ikazidi, watu wasiokuwa na hatia walikamatwa ili kusema tuliko kuwa mimi na wenzangu. Magazeti yalitangaza kuwa IGP Komba apewa wiki moja kuwasaka majambazi sugu wa Tarime. Tukatangazwa kama maadui wa kwanza wa taifa, na dau nono likatolewa kwa ambaye angeweza kuwasaidia polisi kutupata angepatiwa donge nono sana. Na kusema ukweli, hakuna aliyekuwa akijua sura zetu, mimi na wale wenzangu watatu. Basi sura zetu zikawa zinasakwa kama shilingi iliyokuwa imeanguka kwenye nyasi kila uchao. Nakumbuka siku 5 zikapita, IGP Komba akiwa bado hajafanikiwa kutupata na ACP wake Bwana Ndai. Magazeti yakaandika Komba ashindwa kuwakamata majambazi wa Tarime, abakiza siku 2. Bwana we, kipindi kile tulikuwa tumejisahau mimi na wenzangu, kumbe maskari walikuwa washapewa taarifa na raia kuhusu uwepo wetu katika maeneo ya Sabasaba. Na siku hiyo tulikuwa tuko kwenye maandalizi ya kutekeleza ujambazi maeneo yale. Kwa mwindi mmoja hivi aliyekuwa akiuza duka moja la spare za magari. Huwezi amini msikilizaji, usiku ule tukiwa tuko kwenye harakati za kuvunja, nilishangaa tu tukizingirwa na kuanza kutupiwa risasi na polisi. Katika harakati za kujitetea huko, milio ya bunduki ikasikika, wenzangu wote walipigwa risasi na nilibaki mwenyewe tu nikabiliana na wale maskari ambao walikuwa wamejizatiti kweli kweli. Niliona kuelemewa kwa sababu wao walikuwa ni wengi na mimi nilikuwa nishapoteza wenzangu, nilikuwa ni mmoja tu sasa. Katika harakati za kutetea maisha yangu niliona nijirushe tu kwenye kisima cha maji kilichokuwa pembeni yangu pale. Na kisima kile kilikuwa chenye kina kirefu sana. Ndugu msikilizaji, basi bwana maskari wakanitafuta na hawakunipata kabisa. Ndio ikawa pona pona yangu hiyo. Lakini nilikuwa tayari nimeshajeruhiwa na risasi kwenye bega. Nilikaa mle kwenye kile kisima ambacho sikujua hata ningetokaje, maana kilikuwa na kina kirefu sana na kulikuwa na maji. Maskari waliweka msako eneo lile la kisima kutafuta huku na kule bila mafanikio. Kipindi hicho cha nilikuwa nimezama tu kwenye maji mpaka wakamulika kwenye kile kisima, lakini hawakuniona kutokana na kisima kile kuwa kirefu sana. Walivyolikosa wakaenda kutoa taarifa kuwa majambazi waliokuwa wakisumbua Tarime wamewamaliza. Basi bwana we, IGP Komba mawazo yakamuisha, na sasa ASP Ndai akapewa pongezi kwa kazi nzuri aliyokuwa amefanya kumaliza majambazi waliokuwa wakisumbua Tarime. Nilikuwa mnaendelea kisima kwa muda wa siku 2. Kidonda changu kile cha risasi kilikuwa kimeanza kama kuharibika vile kutokana na maji. Nilianza kutafuta njia za kutoka mule ndani ya kisima. Saidia siku ile nikiwa niko ndani ya kile kisima, alikuja mtu ambaye alikuwa akiroa maji kutoka ndani ya kile kisima. Na ilikuwa ni mida ya usiku. Basi baada ya kuona kamba imetupwa mle kwenye kisima kile, haraka haraka nikaikamata ile kamba na yule mchota maji akaanza kuvuta kamba ile akizani kwamba ndoo yake imejaa maji. Akavuta na kuvuta, kumbe hakujua kwamba alikuwa akinitoa kwenye kile kisima. Hatimaye nje nikafikishwa na mtekaji wa yale maji, na alivyoona akatoa mtu ndani ya maji yale, alitimua mbio akipiga mayowe. Na sikutaka tena kuendelea kukaa maeneo yale ya kisimani. Usiku ule ule nijikongoja na kuanza safari ya kuelekea kwa rafiki yangu ambaye alikuwa akikaa pale pale Sabasaba, ambaye nilijua kabisa angenipatia msaada kwa usiku ule. Taratibu nijivuta mpaka kwa rafiki yangu Jacobo mida saa 5 hivi za usiku, na nilifika kwake nikiwa ninatetemeka sana. Nilifika na kugonga hodi huku nikimuita Jacob, Jacob nifungulie. Jacob alitoka na kuangalia kugonga hodi mlangoni mwake usiku ule. Alipofungua mlango nilimwangalia na fahamu pale pale zikakata. Baada ya pale sikujua nini ambacho kiliendelea, ndugu msikilizaji. Nilijitambua kesho yake nilipojikuta nikiwa nimepatiwa huduma ya kwanza na Jacob. Nilitaka kuamka, Jacob akaniambia kwamba tulia ndugu yangu. Lala tu ndugu yangu, nitakusaidia kama ulivyonisaidia siku za nyuma. Lala chacha, usiwe na shaka, mimi siwezi kukuuza ndugu yangu, tumetoka mbali sana. Basi maneno ya Jacob akanifanya nimkumbuke sana bosi wa Rema aliyetulia mimi na Jacob na kutufundisha ujambazi. Maneno yake yalinifanya nitokwe na machozi nikiwa niko pale kitandani.
Nilitokwa na chozi na nikataka kwenda kulipiza kwa hilo lilokuwa limenikuta mimi, lakini sikuwa na nguvu tena. Moyo uliniuma nilivyokuwa nasikia taarifa za hivyo wale wenzangu vilivyokuwa vikizidi kugonga jarada za vichwa vya magazeti mbalimbali hapa nchini. Na miili yao ilikuwa ikisambaa kwenye taarifa za habari kwa zile siku tatu. Waandishi wa habari waliona ile habari ndio ingeweza kufanya magazeti yao yanunuliwe. Basi kila gazeti mada ilikuwa ni hiyo tu. Hata magazeti ya udaku pia aliandika habari hiyo iliyokuwa imepatiwa kichwa cha habari kilichokuwa kikisema operation ya Komba kutimia. Iliniuma sana. Nilijiongelea kimoyomoyo, ngoja tu nipone tu nitawaonyesha. Hali yangu ilizidi kujengeka baada ya kutolewa ile risasi iliyokuwa imepenya kwenye bega langu la kushoto. Nikiwa kwa Jacob, sasa wiki kaisha, nikaendelea kupewa matibabu. Mungu saidia, nikawa vizuri sasa baada ya wiki tatu kupita. Na baada ya kuwa sawa, Jacob aliniambia kwamba alikuwa na mazungumzo na mimi. Jacob yeye maisha yake tangu bosi Werema amefariki aliamua kuacha kazi ile, akaamua kuwa raia mwema kabisa. Mazungumzo ya Jacob kwangu yalikuwa akinitaka mimi kuwa Chacha niache kazi ile ya ujambazi. Nilimsikiliza tu ndugu msikilizaji, huku nikiwa naitikia tu kwa mguno. Kipindi kile nilikuwa mwenye kutafutwa wilaya nzima. Kwa pale kutafutwa kule niliona kwamba maisha yangu yangekuwa hatarini sana. Hata rafiki yangu baada ya kupona sikutaka muamini tena. Na sikutaka kukaa kwake tena, nilihofia kwamba angeniuza kwa wale maskari, manake na yeye nilikuwa sina imani naye tena. Nilimwacha ndani kwake mle na mimi nilifika nje. Kutoka kwangu nje ndo ilikuwa safari yangu, sikuweza kurudi tena ndani mle na niliondoka bila hata kuaga ndugu msikilizaji. Mguu na njia nikaelekea kijijini kwetu ambako niliamini labda ndio inaweza ikawa sehemu sahihi. Huwezi amini, nyumbani kule kijijini kila mtu alikuwa alishapata taarifa za kutafuta kwangu. Nilipofika nyumbani tu, mama angu aliogopa sana kuniona ndugu msikilizaji. Kama ujuavyo uchungu wa mtoto aujuae mama. Mama aliniomba niingie ndani haraka sana, huku akinivuta mkono. Baba kwa kipindi kile alikuwa kashakamatwa tayari na maaskari alidai kwamba wangemwachia yule babangu kama tu mimi ningeweza kujisalimisha. Basi mama alinisihi sana nijisalimishe, na wadogo zangu akina Boki walilia sana wakisema kwamba wanamtaka baba. Kiukweli ikaniwia ngumu sana. Ikaniwia ngumu sana. Ndugu zangu wote wakaninyoshea kidole, hakuna hata mmoja alionekana mwema kwake. Baba wadogo wakinisema nao wakisema kwamba namtaka kaka yao ambaye ni baba aliyekuwa kashikwa ili tu mimi nijisalimishe. Na sikujua ningetenda nini wala ningefanya kitu gani muda ule. Nikiwa niko pale, taarifa zilikuwa shatolewa polisi, nikiwa sina hili wala lile. Nilishangaa tu nyumba yetu ikizungukwa na polisi ambao walikuwa wamejihami kwa silaha kali sana. Na alitoa tangazo kutumia kipaza sauti kuwa nijitokeze na nisingefanya vile basi tungeweza kushambuliwa wote tuliokuwa tuko mle ndani. Mama alilia sana na kuniambia nitoke nje, huku wadogo zangu wakiniomba nitoke nje wasije wakafa. Basi niliheshimu kilio cha mamangu. Nilitoka tu nje nikiwa niko mikono yangu nimenyosha kwa juu. Basi bwana we, nilizungukwa pale pale na kukamatwa. Ndugu msikilizaji, nauma sana nikikumbuka mkasa wangu. Nilipakizwa kwenye tenga na nikapelekwa kujibu tuhuma zilizokuwa zikinikabili ndugu msikilizaji. Na baada ya kufika kituoni, baba aliachiwa, na baba alikuwa na hasira sana na mimi. Baada ya kuniona tu alinitemea mate usoni akisema kwamba mimi siye mwanae ndugu msikilizaji. Basi bwana, baada ya wiki mbili kupita nilisomewa mashtaka nikakiri kweli na sikuwa la kujitetea katika mahakama ile ya kwanza ya Mwanza ya Sirari. Kwa kukubali kesi yangu nilihukumiwa miaka 5 jela na kupelekwa kuhudumu kifungo changu huko gereza la Butiama Musoma. Na huo ndio ukawa mwisho wa maovu yangu. Chacha Mwita nikaingia jela mpaka leo ninavyokusimulia simulizi. Nasimulia kwa masikitiko sana nikiwa niko gerezani ndugu msikilizaji. Na ambaye unasikiliza mkasa huu, badilika kabla hajakukuta kama iliyokuwa imenikuta mimi Chacha Mwita. Na huo ni mwisho wa simulizi yangu fupi ambayo ninaipa jina la Kifungo Changu. Naam, mtunzi wa simulizi nzuri anaitwa Adolf Batakanwa. Anapatikana kupitia nambari yake ya simu 0658 067 495. Msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia 0677 062012. Simulizi fupi na nyingine nyingi na nzuri zinapatikana ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, Lakini pia download Android application inayoitwa SMix app kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kutokea hapa Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane katika simulizi nyingine. Ciao.